24 ndani ya siku 7 za wiki, Vos FM inazidi kukaribisha ushindi popote ulipo.
Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Mm. Ndio.
Mkuu wetu wa mkoa aliwahi sema kwamba yupo yupo
Mm. Alafu unajua
Mchango yupo,
yupo
alafu unajua kuna
nene yupo,
yupo
eh.
moja mbili tatu yupo.
yupo. Eliza kuna sema
Eliza bado alikuwa hajachanganya vizuri.
Sio kwamba sijachanganya vizuri, lakini tukirudi moja kwa moja kwa Wasira hapa, mimi siwezi kushangaa yeye kutangazwa kuwa makamu mwenyekiti kwa sababu tukimwangalia sawa, umri umeenda, lakini kwa nini wamemteua yeye?
Makamu mwenyekiti.
Ni kwa sababu anaielewa vizuri siasa, anaelewa pia viongozi walioko madarakani, anawaelewa vizuri. Lakini mbali na hivyo pia anauelewa mzuri juu ya wale ambao pia ni wapinzani, kwamba ana uwezo wa kushauri chochote kuhusiana na upande huu tufanye nini, au limetokea jambo, ana uwezo pia wa kutoa nini ushauri, nini kifanyike ili kusilete taharuki huku na huku au tafrani yoyote, na amani ya Tanzania ikiendelea kuwepo.
Okay.
Umenielewa? Mi nafikiri kwamba kutokana na ukongwe wake ndio maana ameweka pale, kwa sababu maswali mengi yatakuwa kwamba kwa nini wasiwaweke watu wengine na wao wakachukua uzoefu kwenye maswala pia ya kisiasa na mambo kama hayo. Lakini sasa tukija kwa Wasira, yeye tayari ni mkongwe, lakini amekaa kwenye kile kiti akiwa ana kazi kubwa pale, pamoja na kutoa ushauri kutokana na yeye ni mkongwe, yupo muda mrefu ambaye anaweza akatoa mawaidha, akatoa maoni. Hata ukisikiliza speech yake ambayo alikuwa akizungumza kwa ule muda aliopewa kuzungumza, yani unahisi kama vile ni baba ambaye anatoa wosia kwa mwanae.
Wanasema ili uweze kurithishwa uchawi hautakiwi kuwa na hasira kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm.
Unajua ni kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu ukiwa na hasira na umekabidhiwa kitengo, unaweza ukamloga kila mtu na ukaua.
Utamroga kila mtu. Utamroga kila mtu eh?
Unaelewa vizuri?
Eh.
Mtu ametema mate tu chini, unajua anakutema wewe.
Au umemsalimia hajajibu, tayari unaenda
Sema aha, okay.
Eh.
kumwekea vizingiti.
Utamani usiku ufike haraka.
Mm.
Kwa nini nimezungumza hivi? Nimezungumza hivi kwa sababu mzee wetu Wasira, tumwite mzee wetu, si ndio?
Mm.
Miaka 80 mwezi Julai anaenda
Miaka 80 tayari.
Eh.
kutimiza
Tuseme tayari tu, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye mfumo. Yeye tayari ameshaweza kupiga hatua katika masuala mazima ya kisiasa.
Mm.
Eliza amezungumza kitu kizuri hapa kwamba hata speech yake ama hotuba yake ambayo aliweza kuitoa ilikuwa ni hotuba ambayo ina mashiko taratibu, lakini inayemgusa kila mmoja.
Mmoja.
Ukimsikiza mchambuzi pia amezungumza jambo zuri sana. Kuna kitu ambacho Tanzania ina vyama vingi, si ndio? Tunatafuta yule mtu ambaye ana uwezo wa kuweza kuwajibu wapinzani kupitia hoja. Na nielewa vizuri.
Mm.
Mara ya kwanza tuzungumzie, turudi katika uenezi huku. Makonda aliweza kuwajibu watu mbalimbali. Tuje tumzungumzie Humphrey Polepole wakati huo,
Mm.
Yeah.
nao waliweza kuwadhibiti vizuri kabisa wapinzani kulingana na hoja ambazo zilikuwa zikizungumzwa yes, Nape Nnauye kadhalika pia.
Nape Nnauye kipindi kile pia.
Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wana ukomavu wa akili na watu ambao pia wana uwezo wa kustahamili zile hasira ama maneno kutoka katika timu pinzani kuja katika chama tawala, na hizo hoja pia zikajibiwa kwa utaratibu, lakini zikakupa kero. Unajua ile wanasema ni ndogo lakini ni tamu. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kile ambacho atakuwa na kijibu Wasira kulingana na ukomavu wake katika medani za kisiasa, maanake ni kwamba kitakuwa kinaelekea moja kwa moja wapinzani pasi na kuleta kashikashi za aina yoyote, pasi na kurushiana maneno makali, pasi na kufanya nini.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hilo nafikiri tuna haja pia ya kuendelea kuangalia macho yetu na masikio kuelekezea kwa Wasira na kusikiliza hotuba zake kwa umakini zaidi, na kusubiri pia kitu gani ambacho kitakuwa kinazungumzwa na wapinzani upande wa pili na kitu gani ambacho kitakuwa kinajibiwa. Lakini tutaangalia pia utendaji kazi kwa mwaka huu unavyokwenda, hichi kitengo ambacho tayari amekwisha kuweza kukabidhiwa.
Mm.
Je, tunasema viatu vimemtosha ama viatu vitampwaya?
Ama havijamtosha.
Kwa sababu hapo ndipo ukongwe wako na utaonekana pia, kwa
Utaonekana. Na
Mm.
sababu
amekiri kwamba uchaguzi huu anaenda kushinda. Anaenda kutoa doa tena.
tuangalie tu kweli. Ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna vijana wengi ambao Wamewekwa pending. Si kwamba mama ama si kwamba wajumbe hawajawaona hao vijana ambao wapo katika medani za kisiasa, lakini tunarudi tu pale pale kwamba tunahitaji kupata hekima kutoka kwa watangulizi wetu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ukongwe wake Wasira ambao umemfanya pia akawa nominees ama akachaguliwa katika hili, basi atuonyeshe katika utendaji wake wa kazi.